Karibu, naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba je, kwa nini ex wako ni mkimya? Mmeachana, amekuacha, amekimbia. Nataki kabisa kuwasiliana na wewe, amekuwa ni mkimya, mkimya, mkimya. Ni hili swala ambalo leo nimeulizwa kwamba why my dumper is too cold. Yaani hataki kabisa kuwasiliana, hataki kabisa kusikiliza ni nini nahitaji, hataki kabisa kunipa nafasi. Ni kweli nimemweka no contact period, lakini bado hakuna chochote, hakuna majibu. Nimepita siku 30 lakini no response, no nini, hakuna chochote kinachoendelea. Kwa hiyo inawezekana limekuwa ni swali kubwa sana ambalo bado linakusumbua. Lakini nataka nikwambie kwamba kwa kila process ya mtu ambaye amekuacha akaondoka, ina maana huwa kuna process ya aina mbili, kwamba baada ya kukuacha akakusubiri kwamba wenda ujirekebishe ndo akurudishe, au baada ya kukuacha wenda ame move on mapema akampata mwingine ambaye anaona ni bora kuliko wewe. Sasa mtu ambaye amepata mtu ambaye ni bora wa thamani na ambaye ni bora kuliko wewe, huyo kuja kurudi na kwa changamoto. Unaweza umsubiri mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwaka, miaka, hadi usipokuwa makini na kujiwekea deadline na kuanza mchakato wa kutengeneza mazingira ya kumpata mwingine haraka na kuendelea maisha, utajikuta unasubiri maisha yako yote. Lakini yule ambaye amekuacha lakini bado anakuhitaji, bado anatamani kwamba wenda ipo siku utabadilika, huyo ndo rahisi sana kumpata na arudi kwenye maisha yako. Sasa baada ya kukuacha, wenda alokuja kufanyia hayo ni yule mtu ambaye baada ya kukuacha kumbe alikuwa na option, kwa hiyo akamove on na maisha. Ndio maana unaweza ushangae muda mwingi wewe unaumiza kichwa, lakini kumbe yeye amesha move on. Au muda mwingine ni mtu ambaye bado anakupenda lakini anaona kama haujaboresha maisha, bado umeshikilia baadhi ya mambo, bado haujamove, au bado yeye kwa upande wake hajasahau, bado anaumizwa na kile kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kitamfanya azidi kutokubali kurudi haraka sana kwenye maisha yako. Unachotakiwa ni kuwa mvumilivu, unachotakiwa ni kumsahau, unachotakiwa ni kumuondoa kabisa kwenye maisha yako, unachotakiwa ni kufungua milango kwa ajili ya uchumba mwingine, unachotakiwa ni kuanza kupenda maisha yako, kuyathamini na kuyaona ndo bora kuliko hata mahusiano yale. Mtu aliyokuumiza akakutesa, anazidi kukutesa mpaka leo, sio mtu wa kushikilia hata siku moja, sio mtu ambaye kwamba yeye unasubiri mpaka aamue hatima ya maisha yako, mpaka abadilishe mtazamo fulani, mpaka aamue kuchukua hatua fulani. Hiyo utasubiri, utachelewa au utaumizwa. Unachotakiwa kuwa unakifanya kwenye no contact period ni kujaribu kutengeneza mazingira ya kumsahau, kumweka mbali, kutompa nafasi, lakini huku ukifungua milango kwa ajili ya mpenzi sahihi arudi kwenye maisha. Na hii ndio process nzima ambayo itakufanya hata akirudi hatokuumiza, au asiporudi hautoumia. Lazima kwenye process ya kumrudisha ex wako usije ukajiguide na kujilimit kwamba lazima aje na ndo nifurahi. Ukiishi kwamba mtu fulani arudi ndo ufurahi, utaumia sana hapa duniani. Amini maisha yako, penda maisha yako, jithamini, jikubali, jiamini. Amini asipokuja basi na option na uwezo wa kuendelea na maisha na nikampata mwingine ambaye ni bora zaidi ya huyu. Ukiwa wa hivi hautoteseka kabisa na mahusiano. Asante sana and see you on the next.